Noticing Nonini alikuwa
Nani alidhani tutafika hapa? Nani alidhani tutafika hapa? Kumbukumbu vuta, kumbukumbu vuta.
I got some memories from back in the day.
Najua you might be wondering, Keroro reaction video ya Nonini? Naam, that is precisely kile ina happen. Kwa sababu before this moment, wiki iliyopita nikifanya reaction videos za hiyo wiki, which nimeshare this week, but this video you're watching inatoka next week. What is time? What is all of this? Irrelevant information. Hiyo time nilicheki a recommendation ya Nonini Keroro remix. So sahi nikifikiria of songs to react to for hii wiki, because niliamua nimejituma na najitolea mhanga kufanya hii kazi that nafanya. That was one song that I wanted to check out, the remix ya Keroro. Kuna another song nimefikiria kufanya but sidhani nitaifanya. I'll do two songs. So that is why niko hapa, na zitakuwa nyimbo za Nonini. So nimeamua nichukue hii nafasi nianzishe an idea. African, African, African. Unamaliza kitu kimoja, unaanza kingine. Unamaliza mziki ya wiki, unaanza another series on this. Unamaliza whatever it is, unamaliza podcast inatokea. Nimetamani sana kuexplore a concept titled Loosely Provisionally Revisiting, where I am revisiting older songs, older albums, older projects that sijasikiza in a long time, or just basically content na art that sija experience in a while. Inaweza kuwa sija experience in 2 years, so inaweza kuwa an EP that will review in 2021 that sijasikiza since to review, inaweza fit into that. And hii pia ni an opportunity ambayo itaniallow ku revisit mziki sija experience kwa muda, na significantly mziki that ilitoka kitambo na hatujaipata nafasi ya kuireview on the channel, so filling those gaps as far as reviews. So kwa sababu nilikuwa nataka kureactia hiyo Keroro remix, nikafikiria naweza tumia hii nafasi kuanza hii revisiting series, na because sijasikia Keroro in forever, naweza sikiza the original then nisikize the remix nipate more context nikiireactia. So ndio maana tuko hapa, and hiyo ndio concept naanzisha, revisiting albums, songs, EPs, whatever, whatever. Ita expand na utaona the way that nitakuwa na explore. Nipatie ideas, song recommendations, album recommendations, EP recommendations, mixtapes, videos, anything and everything that ungetaka ni react to na to revisit pamoja. Unaweza suggest, unaweza recommend. Tuone Keroro ya Nonini. Hii ni from Hanyaring Game. Sijaisikia Hanyaring from start till the end. The only Nonini albums that nimesikiza kuanzia mwanzo hadi mwisho ni Mwisho wa Mawazo. Mwisho ya Mawazo nilifanya for MWE in 2020 or 2021. I think ilikuwa 2020, na The Godfather nilisikizanga kitambo, nilikuwa nayo kwa CD fulani. Nonini ni one of those artists from era yake wenye nam walianza kufade away from the mainstream and focus ilikuwa ina shift from what walikuwa wanafanya into different artists, lakini amemanage kujieka bado in the conversations, ako active kwa social media, aliensure that brand yake imeendelea na katika advantage of the social media na online digital space. Pia kukua into clothing na fashion, kuanzisha a media storytelling space kwa channel yake on YouTube, ameendelea kujieka active na kuweka brand yake alive. Na with storytelling na history, kama tu boy wake Jua Cali, amekuwa keen pia on telling hizi stories na kuzidocument kwa video zake kama vile naona hapa. Na pia as I've searched for this song, nikirudi nyuma kwa the results, ukionanga that snippet of a description of a video, unaona amekuwa akitell stories na akidocument what was happening na akipeana further context katika hizi nyimbo. So for Keroro iliyopublishiwa Jan 12, 2013, that is something else, because hizi videos kutoka hii era na classic Classic Kenyan songs, most of them huwa huzipati kwa channels za the artist, something that one of the attendees wa Jadili session, ile conversation ya Kalamashaka, ali bring up. Their songs ziko distributed mtandaoni but si from one source. Hiyo ni a challenge sana. So Nonini ni one of those artists wenye ako na house yake in order. So this was published 10 years ago, years after the song itoke officially. Na anasema in 2005 Nonini first met up with producer and genius Musyoka, who was then working at Homeboyz Productions, and this was their first track together, which was also another massive hit in East Africa. Keroro is slang for beer. The video was directed by Herbert Nakitare, huyo ni Nonini, and produced by Eric and Robert of Vivid Features. Hii ni Revisiting, hii ndio video ya kwanza tuna revisit Tembea Nami. Some moments kabla ya kuicheza, as I was loading the video, imeplay for a few seconds. Kwanza niko na Jua Kali, sikumbuki the video at all, and this is why hii series itakuwa muhimu. After that niko na mtu mwingine akiongea, nimejaribu kufigure out huyo ni nani, then ikani hit, is it actually him? Utamuona kama hukumbuki hii video kama mimi.
Yeah. We're recording. Saa cue me, twende
Ndio hiyo Jua previously Nonini.
tena.
Keroro za Nairobi ni
Nimeona hii sura nikajiambia huyu ni nani? Huyu ni nani? Sikuwa nasikia the audio, then ikani hit, huyu ni Tony Mochama. This is Tony Mochama. Alikuwa kwa hii video. Yo. Sikumbuki any intriguing looking back, and I'm sure this will be happening kuona hizi videos na kuona the artists wenye walikuwa kwa hizi videos, the personalities, the people who were in these videos looking back. Before this moment nimekuwa nikisikiza some crank songs. Wiki iliyopita nilikuwa kwa a noisy matatu, kuishi kule tunaishi, nikiingia jiji, and nilikuwa na play mix fulani ya crank, and pia kuna some time back nilikuwa kwa hiyo crank state of mind, so I reflected on a couple of songs, nika play Work It Out, which I have just also played some moments before nianze kurecord the remix. At that time nikisikiza the remix ya Work It Out, ndio nikakumbuka, oh, this song had Jim Jones as well, apart from Andre. It seems all we remember ni Andre 3K. So nimeiplay. Before that nilikuwa na play Dano, Dano, hello, hello, Dano, Dano ya Shorty Low, Shorty Low, mwenye aliaga miaka kadhaa iliyopita. Pia kwa our podcast tulikuwa na a session and a segment where we were reflecting on songs na tukagusia crank songs kadhaa, from Crank That ya Soulja Boy to Oh I Think They Like Me, Oh I listen to that.
Millions walirudi wako like, unajua nini, lazima nisikize you tena.
Tin, tin, tin,
Maze, 'cause
Tin, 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 tin.
tin, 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 Soulja Boy, tell him.
the boy tell him.
Tin, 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 happen.
Soulja Boy, I'm in it. Oh, what it did it, what it, oh.
When we trying the Soulja Boy, the superstar, now watch me
The super that want me
You.
crank that song.
you, such a Soulja Boy, you.
Listen to that. Ni our sixth episode of the Tunado podcast, inaitwa Trinity. Kuwatch video They Know, nimeona some familiar faces which zimenipeleka back in time, kuona pia the different artists who are in these videos. Imenikumbusha hiyo moment you're growing up, you're watching these videos, umeona msanii fulani mwenye at the moment anajulikana kwa video ya msanii mwingine mwenye pia anajulikana, and the way you imagine the states is or are, how they get to be in these spaces pamoja, huyo ako kwa video huyo mse mwingine, and how ina shape perception yako of the American music industry. Reflecting on the same na watching this back with more information na more knowledge as to how the industry work, how the country is, ni different as compared to how you did it then. But tuendelee. Huyu ni Tony Mochama, Keroro Nonini Pro Habo na JP.
poa kuliko za Russia.
Ah, yeah.
Kuliko za Russia.
Kuliko za Russia.
Saa cue me, twende tena.
Keroro za Nairobi ni poa kuliko za Russia.
Kama umesomanga Nimesahau jina la hilo segment kwa Pulse ya Tony Mochama, Smita Smitten. Unajua yeye na Russian vodka zake.
Yeah. Oh.
Oh, tuko gauge? Yeah, tuko maji, tuko
Hii.
Nitakuwa
Yeah.
hii shot jua huyo ni Tony. Wasa watatu si wafahamu. Mongolo? Hapana, hapana.
Oh. Hii ngoma ni ala tuwapenda kwenda maklabu huku Kenya.
Audio iko low. Acha tuchachishe kwa sana. Ule ni mwenye ako na Abibol Jazzy.
Na ala watu wanaingiaga club
Maybe itakuja, maybe it won't.
wanatoka asubuhi na mapema.
Ama
Na wala watu wapenda kupewa, hata kama ni shindano dunga kwa mkono, bora ufike kwa hewa. Yeah, another Homeboys Productions.
alikuwa miang.
Yeah.
Tuko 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 tu.
Wajua nimeshindwa kusema jina yangu.
Nonene.
Wajua nimeshindwa kusema jina yangu.
Nonene. Kwa nini?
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 Kwa nini? Keroro, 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 Keroro. Niko kejo, niko majijo, niko keroro.
Niko maji, niko ningependa kujua alishutia hii video wapi. Quality unaicheki, inajiongelea, ina reflect the time. Nonini, size yake, vile anakaa, jua hapo nyuma, size yake, vile anakaa. Major throwback. Hii ni ile era yenye utaintroduce ngoma kwanza, umesikia tuna record Cue Me Again, utapiga intro yako, ngoma ni 4 minutes and 42 seconds. Tulikuwa na hiyo patience, you had to bring someone in kupitia storytelling, kuset the tone, kuset the mood, the setting, hivyo vitu vyote.
Hakuna kitu tunaona kwa hii club isipokuwa bia yangu na watoto. Kwanza kwa kaunta kuna moja na
Aya, nimekumbuka. Nimekumbuka huyo model. Wow. Yo.
hakuna kitu tunaona kwa hii club isipokuwa bia yangu na watoto. Kwanza kwa kaunta kuna moja ananipiga usoro na mnyemelea huku nikisita sita sita, ananiangalia vibaya, lakini mimi najua yonitaka mkoa wele ama mimi naona vitu zangu.
Taga. Zangu.
Ndacha kwenda kwa mama Pima jo kunywa ng'ang'o.
So unajua, if you now think about it, and this happens with some videos when you're using effects, so
Yonitaka mkoa wele
tuko wawili ama na vitu zangu. So this effect inafaa kuwork from a different angle. Inafaa kukuwa tunacheki Nonini akimuapproach, then this effect inatumika. Cause the way imework na the way imekuwa utilized hapa inamaanisha ni mse mwenye amekaa, where Nonini alikuwa amekaa na watu wake kwa hiyo meza, ndio anaona vitu zake, which inaweza work as well. But ndio hiyo line ya mko wawili ama naona vitu zangu tungeipata from hii side ya Nonini na from vantage point yake inge make sense. At the time I don't even think tuli realize hizi vitu, those of us when tulikuwa young huo wakati, younger than generation ya Nonini, pengine age mates wake walikuwa na notice hizo vitu. So ilikuwa tuna watch video, the effect ina make sense and we were moving with the story.
ama mimi naona vitu zangu. Ndacha kwenda kwa mama Pima jo kunywa ng'ang'o.
Ng'ang'o.
Wanukia poa, kwani umejipaka nini? Na hope umejipaka huko chini. Asubuhi ikifika Joy Club mimi sitoki bila wewe, nimekukunja jo ndani ya hii koti. Hebu simama kwanza nikague hizo vitu, nikiona zimesimama lazima jo ndakutibu. Na zimesimama lakini
Sasa unaona pia na ngoja
swali, umevaa chupi ngapi jo hapo ndani?
hapo ndani. So nilikuwa nimehalt kwa hii point. Storytelling wise, I have talked about this kwa a number of videos. When people are presenting characters na behavior zao, believability na kuanga lost in most cases kwa sababu hakunanga hiyo fidelity to the storyline. This is the same person amekuwa ana reject advances za Nonini literally as we are seeing, but kwa hii shot tayari ashasimama, ana wine na kwa hapo ana grind, and kwa the next one ni kama Nonini akiwa na akona jua the same thing ina happen na ashakubali advances, na literally milliseconds before hiyo moment alikuwa ana decline
Na zimesimama Mama, lakini nikuulize swali, umevaa chupi ngapi jo hapo ndani?
hapo. Hapa.
Na usiniongeshe kingoso
Alafu anasema nakumbuka kusemanga mbili.
jo, kwani wewe ni mlami?
Then nacheki hapa tena tuko back to yeye kukataa na kumind business yake. So kustitch the story, the editing, the storyline, of course kuna hizo loopholes zile tunacheki. So this is now me revisiting this video years and years later. Of course nimekuwa a hater, so
Swali tu nikiona bila wewe nimekukunja jo ndani ya hii koti. Hebu simama kwanza nikague hizo vitu, nikiona zimesimama lazima jo ndakutibu. Na zimesimama, lakini nikuulize swali, umevaa chupi ngapi jo hapo ndani? Na usiniongeshe kingoso jo, kwani wewe ni mlami? Leo nimebeba CD zangu, sidhani trust yangu haiko na bado weza sema nami, sina trust na bado weza sema nami.
nasema nami tuko gauge, niko maji, niko kero, ro, niko gauge, niko maji,
Niko gauge, niko maji, niko kero, niko gauge, niko maji, niko kero, niko gauge, niko maji, niko kero, niko gauge, niko maji, niko kero.
niko maji.
Amniotic fluid ndo ndani ya tumbo ya
Kitu moja that uta notice with hii era, apart from the storytelling na kuset the scene ukianza the song, pia with the visuals ziki correspond to the same, walikuwa pia wana act out vocally kwa the vocal performance na kwa their delivery. Hiyo ni kitu that nimekumbuka as nimesikia Nonini akiimba the chorus, ana slur speech yake kumatch kile anasema, niko maji, niko Keroro. Wame attempt kufanya the same with the visual effects, kublur na kuduplicate the visual kucorrespond to state ya Nonini kukuwa drunk na kustagger as anaelekea kwa counter kukatia the subject of the verse. Production ya Musyoks ni minimalist, drums ni prominent, kisha kuna hizo keys that umesikia tu kwa chorus zimeongeza a flair na imebring hiyo difference kati ya the verses na the chorus. Sasa tuko back to a verse, ini verse ya pili zimekuwa pulled back.
amniotic fluid ndo ndani ya tumbo ya mamadha, lakini niko kero. Amniotic fluid ndo ndani ya niko maji, niko kero.
Nini kuwa ndani ya mother?
Amniotic fluid ndo ndani ya tumbo ya mamadha, lakini musema kitu moja.
Oh, amniotic fluid ndo kwa ndani ya tumbo ya mamadha. Alisemanga amniotic fluid. I never, never, never ever noticed that. Amniotic fluid.
Amniotic fluid ndo ndani ya tumbo ya mamadha, lakini musema kitu moja jo, I'd rather ingekuwa ni keroro ilikuwa huko ndani ya tumbo na msha wako huko ndani madha nampiga makumbo. Leo nataka
Sijai noticing Nonini alikuwa Yo. This revisiting series itakuwa fun. I cannot wait. Nonini ana wish instead of kufloat kwa amniotic fluid, which sijawahi sikia. Niambie kama ulisikianga hiyo part. Instead anataka hiyo ikuwe Keroro. I'm in love with this already.
keroro ilikuwa huko ndani ya tumbo na msha wako huko ndani madha nampiga makumbo.
Mother nampiga mother ananipiga makumbo. Hey, crazy.
Leo nataka kuna ilikuwa huko ndani ya tumbo na msha wako huko ndani madha nampiga makumbo. Leo nataka kuna kila mtu kwa club amewaka, vuta blunt combine na tembe jo mpaka.
We vuta blunt combine na tembe. Alia pia alisema kitu. Kujidunga bora uko tu kwa hewa. Huh? Hard drugs na Keroro zote zote.
Leo nataka kuna kila mtu kwa club amewaka, vuta blunt combine na tembe jo mpaka tembe na magoti kakobe, hakuna haraka.
Tembea na magoti kaa kobe. Kobe utembea na magoti. Wow. This series ni fun.
Jamaa, sikizeni, sikizeni, na mpango ya jet fuel. Kuna ro, kuna ro, sawa, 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 sawa. Alafu tunaidilute na chupa moja miti ni dawa. Make sure truck kwa magoti umefunga na kamba kaza. Baada ya kupewa jo kuwa ready kuharwa, na kawe ni manzi jo kuwa ready kurushwa matingu usikome
Tunajua kile anasema, ameiset up akakuachia umalize.
ngara. Stima imati we kupewa kichuri au kuchana. Sisi tumezoea kuingia basa 3 usiku na wasichana na toka siku ya pili saa 7 mchana.
Nakumbuka hii part.
Ngoja kwanza home jamaa nitafika. Ngoja kwanza phone yangu iko wapi? Phone iko wapi? Phone.
Niko maji, niko kero, niko gauge, niko maji.
Niko gauge, niko maji, niko Keroro, niko gauge, niko maji, niko
Huyu nani? Huyu ni DJ Drew? I think so.
Nikiamka asubuhi kila siku ni mkate na bia, nikiwa mgonjwa ripota bado ni bia. Saa 6 nimeingia home wife.
Sasa going back to the storyline, mara ingine the editing, stitching of the scenes together after kuona hiyo verse ya pili vile imeisha, akisema ako maji na ya kutapika, visually haija translate as walikuwa na intend kuifanya, na kuweka hiyo focus on carrying the narrative kuanzia mwanzo until the end.
Nikiwa mgonjwa ripota bado ni bia. Saa 6 nimeingia
Drip water ni bia, sikumbuki hizi lyrics. Wow.
home wife hajatuna ametulia, nikatoa nguo zangu mdogo mdogo nikampandilia. Vile ana moral jo, anajua leo lazima atalia.
Hiyo
Nikampandilia lakini vile nilikuwa geji nikasinzia. Ndio maana bibi zetu jo siku hizi wanazusha, sababu ya kuwa kadeli jo ameshindwa kuwachangamsha.
social commentary, social commentary. Watu wa Central Region know a thing or two about sentiments za Nonini. Mr. Responsible anajisema.
Hatuangalii maslahi ya jamii, lakini daily itakuwa Keroro, kwani dunia nzima hakuna bia kaya Nairobi. Na kafikiria na kudanganya, kaulize Robert wa Robi. Niko gauge, niko maji, mpaka nauliza Musyoka ivasi itaendaje?
Niko maji,
Musyoka, ivasi itaendaje? Musyoka, ivasi itaendaje?
niko gauge, niko maji, niko keroro. Amejaribu ku bring back idea ya kukuwa gauge na kushindwa kumaliza verse. The attention to detail all through the way ndio tu haipo, but the ideas ziko peppered through. Performance video. Keroro.
Recommended for
Mbona pia vile wamestitch hiyo scene in.
kids only.
Imefanywa not at in the most perfect way. Uko gauge, uko Keroro. Siku hizi mnaita pombe aje? I am ignorant. Nifahamishe kwa comment section. This has been a fun video. I cannot wait kufanya more of hizi videos za kurevisit, and I'm glad that before nisikize the remix to Keroro hii miaka yote baadaye, siko sure itaendaaje, but I am glad that nilifikiria of kuanzisha hii series ya kurevisit by checking out the original version before the remix. Wanasemanga some classics ziachwe ziwe classics, 'cause sahi bado ukiplay Keroro kwa club it's a banger, bado kuta get down. So sijui ile direction the remix imetake na vile itaenda kwa my listening experience. Pia sijui mbona Nonini amechoose ku revisit, maybe ni an anniversary thing, tutaona kama ameandika kwa description. We shall figure out ile path that amechukua, but imekuwa so much fun. Sikuwa nakumbuka that video, most parts of it. Nimeanza kuicheki, nimekumbuka some shots from the bar, hiyo verse ya kwanza akiwa kwa counter kwenda kukatiana, kutupa lugha, akistaga, akiona mbili mbili, mko wawili ama nacheki vitu vyangu. Nimekumbuka hizo segments. Tony Mochama hata sidhani nilikuwa namjua hiyo time, nimemwona hapo. Kama huyu ni Drew pia yeye sikuwa nakumbuka alikuwa kwa hiyo video. Jua nakumbuka akiwa hapo. Nakumbuka hiyo scene after hiyo third verse ama third verse ikianza, akikunywa bia yake and then akislap para yake. Imekuwa nostalgic, imerefresh pia memory yangu, and I'm having fun kuifanya. I hope tutafanya more of this. Nimekuwa consistent, si ndio? But don't have Your hopes iwe juu sana. I have nothing to offer, so expect less to nothing from me. Asante kama uko hapa kwa comment section, tupatane. If this has been a throwback for you as well. Ilikuwa nisema I am recording this on a Thursday, but it's not. Anyway, or is it? Tupatane kwa comment section, tashukuru sana. Tuchangamke, niambie your thoughts on this new series that nimeanzisha. Nipatie recommendations na suggestions as nilisema nikianza. I cannot wait to revisit more of whatever we shall revisit na wewe. Like the video, tafadhali like the video. Kama uko hapa na subscribe, subscribe as well, na to get into this journey pamoja, na kuna more videos that you can check out and to experience the Sanaa kwa Sana universe. Shukran sana for your time. To get into the remix.